Naam, hizi ni taarifa za MBIU ya KTN. Karibu tena mtazamaji. Wanafunzi katika shule ya msingi ya Big Tree eneo bunge la Kiminini wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vyoo. Hii ni baada ya vyoo vya shule hiyo kuporomoka na kwa sasa wanalazimika kwenda haja ndogo nyuma ya jengo la choo lililoporomoka. Hali hii inahatarisha afya ya wanafunzi hao zaidi ya 1000.
Tuna aji mbunge wa Kiminini Dr. Chris Wamalwa aache kung'arisha tu shule za barabara peke yake ambazo zinaonekana, ili hali interior schools are in pathetic situation. For instance, tumeangalia shule kama ya Nabiso Primary haifurahishi kabisa. Shule kama ya Big Tree, shule kama ya Kabiefwe na shule kama ya Namanda Primary School. Those are performing schools but they are in poor shape.
Watoto ni wengi na toilets is a problem. In fact, sometimes they have to queue for them to be served in these toilets. So hiyo queuing, it makes the lessons also delay. Wanachelewa kuingia kwa madarasa, alafu wengine hata wanakosa kujisaidia na break inakuwa imeisha.
Ukiangalia mambo ya population ya wanafunzi zaidi ya 1000, wanafunzi 500, especially the boys, utapata choo zao ni mbaya kabisa, especially vile mvua ilikuwa nyingi iking'oa paa la nyumba, pia kuna choo ambazo zilianguka. So tuko na shida ya wanafunzi kwenda kujisaidia, especially wasichana, na vile mnajua wasichana hali yao inastahili kuangaliwa zaidi.
Naam, tunatumai kwamba viongozi maeneo hayo wamesikia kilio hicho na watawajibika. Na kwingineko, shule tano kutoka maeneo yanayoshuhudia utovu wa usalama katika Laikipia Magharibi zimefungwa kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya wizi ama na wizi wa mifugo maeneo hayo. Kufuatia kufungwa kwa vituo vya masomo, hatma ya takriban wanafunzi 2000 wa shule za msingi za Wangwachi, Bondeni, Kabati, Mirango na ile ya sekondari ya Kabati ingali na yumba yumba, huku shule zikiwa zimefunguliwa wiki hii kwa muhula wa kwanza wa kalenda ya masomo. Kufungwa huko kunajiri siku moja tu baada ya ziara ya waziri wa usalama Fred Matiang'i katika eneo la Nabor linalopakana na eneo bunge jirani la Laikipia Kaskazini linaloshuhudia utovu wa usalama, ambapo Matiang'i aliwapa wavamizi wa mashamba ya wenyewe Laikipia juma moja kuondoka, la sivyo watakiona cha mtema kuni.
Hapa kwa hii shule hakuna usalama, na ndio wazazi wakakuja wakachukua wazazi watoto wao wakaenda na wao nyumbani mpaka na hawatarudi mpaka usalama kuwe na usalama kwa hii shule. Hii shule imepakana na shamba ya Kuki Galman, na ndio hao wakora wanaingia na wanatoka, wamekwisha hama na ng'ombe zao na busi. Sasa hawana kitu cha kulea watoto kuwapea school fees, juu ng'ombe zimebebwa, busi zimebebwa. Sasa hakuna usalama hapa. Sasa tunauliza serikali tuletee usalama ndio watoto wetu waweze kusoma.
Watu walikuja hapa 2014 wakaua bwana yangu tukiwa na yeye na mchana yangu. Nilikuwa na kijana naenda shule form 1, hakuenda, tulitaabika na watoto yangu na akaenda. Sasa 2020 wakakuja tena ile ng'ombe nilikuwa naashiwa na bwana yangu wakashukulia huko msituni, wakaenda nazo zote. Ng'ombe ilikuwa igeuza kama milioni 1. Sasa ile ng'ombe moja nilikuwa nabakisha, walikuja jana mwendo wa saa 6:30. Wakati walikuja walitangulia hapa kwangu, wakamulika, wakaanza kupiga marisasi hapa kwa tanki. Wakaenda huko kwa vijana, wakaona ng'ombe pahali nilikuwa nafugia, wanaanza kumwambia afugue, wamwambie pahali ng'ombe walipeleka, akasema hakuna ng'ombe. Sasa nauliza, ikiwa ni ng'ombe moja tu wanafuata na wako na mamilioni ya ng'ombe, hawasitosereka. Tunauliza kama hata ni president wetu, hata kama ni Matiang'i, atushughulikie sababu tulichagua hawa tukae na amani.
Serikali na ninaomba Bwana Matiang'i kwa sababu alitupatia siku 14 na atatuongezea, atatupatia NPR. Ajue kuna Laikipia West na kuna Laikipia North pahali tulikuwa, na kama itawezekana akipunguza hizo siku, tafadhali naomba tena wakuje hapa. Tunajua kuna shida hapa kwa sababu Hata watu wamelima mashamba ambao imekuwa msitu, na hao wafugaji wakikuja huko wakiigiza ng'ombe, inasemekana hii ni ya mkubwa fulani. Kwa hivyo hata wakati wa compensation sasa wewe unaambiwa ng'ombe ilikuwa tu inapita, lakini imeuma ng'ombe yako ama mifugo.
Wale wako kule ndani wanakula mshahara wa bure, mali yetu imeishia huko. Tunataka kama wanafanya kazi, mali yetu ikuja ikiwa na miguu nne kawaida venye ilikuwa, na wale wako ndani waweze kutolewa, sio kufanya operation ya kusema ni kupiga risasi hewani na jambazi wako. Kwa siku moja wanazunguka zaidi ya watu 80. Kwa ng'ombe yangu wakati iliibiwa, wale walikuwa wameweka ambush, waliona watu 77. Niulize, hata kama gari kifaru iko na askari wale wako pale, watu 77 wakipiga mbili mbili, si hiyo ni nyamare mzima ya serikali.
Wakazi wa eneo la Lagdera, kaunti ya Garissa, wamepewa makataa ya wiki 2 kusalimisha silaha wanazomiliki kinyume cha sheria. Kulingana na mshirikishi wa kaunti hiyo Boaz Cherutich, amesema serikali haitamruhusu mtu yeyote kuvuruga amani miongoni mwa wananchi. Aidha, Cherutich amewaonya wanasiasa pamoja na wazee wa jamii dhidi ya kutoa matamshi ambayo yanaweza kuleta vurugu, haswa kuhusu suala la mpaka wa Garissa Isiolo.
Aweze kutujulisha ile wale wageni wamekuja na.
Yote hiyo tunataka amani, hiyo yote tunataka amani. Tutaishi tu ikiwa kuna amani. Vile wazee wamekupromise, sisi si watu ya shida. Amani tuko kwa number one. Ni nyasi tu kidogo, watu wetu sababu ya ukame wanajaribu kuvuka vuka kidogo, na wakivuka tu wanagongwa. Sasa sababu walikuwa wameelekea Wajir na upande nyingine ya Garissa na wapi, sasa hii watu wanaanza kurudi na tayari watu wameenda kama kilomita 5-4 ndani. Sisi tunatarajia tu wale watu wa kugonga sisi wakuja wagonge, lakini sisi ni watu wa amani.
Bana Komisha, tunataka tupate ongea na mwenzako, tupate mambo ya usalama kati ya jamii ya Garissa County ya Lagdera na jamii ya Isiolo County ya Garbatula. Hiyo mambo ya hiyo bia shida, mambo ya usalama, hakuna ulama wataenda hii kufamia Borana, hakuna. Sisi tunakupatia wewe ile ambaye shida yetu, na hatuwezi kwenda tena huko kufanya kitendo mbaya. Sisi tunakungojea tu mjibu, tunangoja kwa serikali yetu.
Letu tu kama County Security Committee ni kukuja hapa ili tupate hakikisho kutoka nyinyi viongozi wa hapa MCA pamoja na MP. Niliongea na MP Chana pamoja na viongozi wote wale wazee wameongea, tupate hakikisho yenu kwamba tutashirikiana na serikali kuu, tutashirikiana na polisi, tutashirikiana na National Government Administrative Officers ili tuweze kuweka amani wakati wowote. Na ile pendekezo ambayo tumependekeza na nimeagiza ma chiefs ni kwamba we must activate peace committees ambaye imesambaa, wamesambaa. Tunajua hiyo kwa committees wanafanya kazi mzuri, sehemu zingine wamesembea.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba wakulima wadogo wadogo katika maeneo kame ya Moindabi eneo la Naivasha sasa wameafikia kuungana kwa madhumuni ya kujenga madarasa kama njia ya kukabiliana na msongamano unaoshuhudiwa katika shule za umma. Katika mpango huo nadra, wazazi hao kutoka shule ya msingi ya Ndabi wamelazimika kuchanga mchanga, mawe ya ujenzi na simiti ili kukabiliana na mgogoro huo. Haya yanajiri huku ikifichuka kuwa shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 1997 ilikuwa imenufaika na madarasa 4 tu kutoka kwa Wizara ya Elimu na mpango wa hazina ya maendeleo ya eneo bunge eneo hilo, yani CDF. Msongamano huo umezidishwa na idadi kubwa ya wanafunzi waliohamishwa baada ya wazazi wao kupoteza ajira katika kampuni za maua kufuatia mlipuko wa homa ya korona.
Hii shule ya Moidabi registered since 1997, kuanzia wakati ilikuwa registered kwa serikali. Kuna tumekaa tumesumbuka hii shule yetu katika hali ya kusaidiwa, hali ya kujengewa madarasa. Ukiangalia saa hii yale madarasa tumepata ni madarasa manne ambayo tulipata kwa miaka 10 ambayo imeisha.
Kumaanisha ni kama tumesahaulika sisi kama wakaaji wa Moidabi na wazazi wa hii shule ya Moidabi. In fact tuko na kilio sana na tunauliza mheshimiwa wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali, kwa sababu hapa Moidabi in fact tangu tukuje hapa tuko na shida mingi sana. Tunalia kwa sababu ya madarasa. Watoto ambao tuko nao hapa mahali hapa, wengine wametoka katika shamba hizi za maua.
Naomba msaada. Hii darasa unaona tunajenga hapa halina mabati. Tunaomba tusaidiwe na mabati na serikali yetu, ama mwenye tu atasikia akutuletee mabati ya kumaliza hili darasa kwanza. Alafu ukisikia tu huruma ukuje utujengee hiyo ingine tatu, ndio watoto wetu watawanyike. Tunakuomba hivyo.
Walimu wetu hawajadungwa mashindano ya COVID. Pia hata sisi tunalia kila wakati, tunajiuliza kwani tuko Kenya gani? Sasa tunaomba Uhuru aulize watu wa Naivasha wenye tumewachagua wameenda wapi? Kama ni mashule ni sisi tunajijengea. Wazazi tumewatuma kazi wakuje, kila mtu akuje na mawe moja, na hapa watu wanaenda kibarua kujitafutia pesa. Sasa shule inabidi sasa mzazi anaenda kibarua ya 300 alafu analeta hizo pesa zote kwa shule.
Na zaidi ya wanafunzi 200 kutoka familia zisizojiweza wamepokea ufadhili wa kuendeleza masomo yao ya shule za upili. Ufadhili huo umetolewa chini ya mpango wa Wings to Fly kutoka benki ya Equity mjini Garissa. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, msimamizi mkuu wa benki hiyo Garissa, Hassan Maalim, amesema hatua hiyo inaambatana na ukame ambao unashuhudiwa licha ya hali ngumu ya maisha kuzikumba familia mbalimbali. Mradi kama huo pia umewafaidi wanafunzi zaidi nchini kutoka familia zisizojiweza wakati shule zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza.
We see how we make sure no vulnerable child, no nomadic child, no orphan child can be able to left behind, so that this journey will move all of us together. Remember that our co-founding fathers fought disease, ignorance, and hunger. And still, health, disease, and hunger is our biggest bottleneck. And for us as a bank, the purpose says we transform the life and livelihood. We must fight education. The human capital in this region is an issue. And unless we fight it through education again, there is nothing much we can be able to do as far as now economic empowerment or economic development is concerned. My appeal is to all those stakeholders, the county government, the corporate institutions, NGOs, any individual bodies, to make sure we leave no vulnerable child behind the way we have done and selected this, so that all of us, and through partnership, we can be able to do something together.
It has to happen by second. We need these schools, the students ready for school by second, and we are appreciative of the stakeholders that have taken us this far. We recognize the Interior Ministry, the Ministry of Education, and all the partners that have been able to bring this scholarship to us. The selection committees that worked day and night to ensure that we arrive at the best from every sub-county.
Na zaidi ya watoto 1000 wanaokabiliwa na utapiamlo katika kaunti ya Isiolo watapokea chakula kinachotengenezwa kwa kutumia njugu karanga na ambacho hutumiwa na wataalamu wa lishe bora kutatua matatizo yanayosababishwa na utapiamlo. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Isiolo alipopokea chakula hicho, mwanachama wa kamati ya masuala ya afya katika kaunti hiyo Wario Galma amesema msaada huu umetolewa wakati unaofaa, kwani kwa sasa kaunti hiyo inajikakamua kutafuta fedha za kuiwezesha kutoa misaada ya chakula kwa wakazi wa kaunti hiyo. Kwa sasa wakazi wengi Isiolo wanakodolea macho baa la njaa kutokana na eneo hilo kuathiriwa na kiangazi. Kulingana na Galma, chakula hicho cha karanga kitasambazwa katika vituo vyote vya afya kaunti hiyo.
Ni kwamba tuko na watoto wengi ambao wako na utapiamlo, ile tunaita acute malnutrition ama ukonde sana. So tumeleta hii sababu tumekuwa na kiangazi kutoka tumejua mvua ya long rains, ile mvua ya inaitwanga May, April, March, April and May, hiyo mvua ili fail, and then mvua ya short rains ya juzi ya October, November, December pia imefail, na sasa hii tukiangalia pia ya this year pia ya May, the March, April and May pia haikuwa mzuri. So kutokana na hivyo, sababu ya hiyo drought, tumekuwa na issue ya chakula kupatikana nyumbani, so watoto wengi wamekuwa na utapiamlo. So hii itasaidia kuhakikisha kwamba watoto hao Wameweza kupata matibabu ili tusiwapoteze.
The county has been facing quite a huge challenge in terms of delayed in fund transfer from the National Treasury to the county. So timely purchase, even if the resources are allocated for purchase of Plumpy'Nut, timely purchase and distribution is affected because the resources delay for a period of even 4 to 5 months. And when it delays that, then we will not be able to purchase this Plumpy'Nut and distribute them as it is required. So that is actually one major challenge.
This is going to be distributed across the facility based on the number of malnourished children the facility has. And we usually have a plan, the distribution plan for all the facilities in Isiolo County, so that now, based on the number of children malnourished in that facility, we calculate, there is a way in which we calculate what number of cartons we will take to the facility.
Na wakulima wa korosho katika kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali kuharakisha ufufuzi wa kiwanda cha korosho kilichozama mapema miaka ya 90. Wakizungumza wakati wa ziara ya kamati ya bunge la taifa kuhusu kilimo chini ya uwenyekiti wa mbunge wa Moiben Silas Tiren, wakulima hao wamesema wamechoshwa na ahadi tasa kutoka kamati tangulizi za bunge miaka nenda miaka rudi, huku akiitaka serikali kuhakikisha wote waliohusika katika kuifilisi kampuni hiyo wanatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua, maana ni watu wanaojulikana.
Tunaona kuwa korosho zinapotunzwa au mkorosho unapopatiwa madawa yale yanayotakikana na unapofanyiwa pruning kisawasawa, mkorosho huzaa vizuri sana. Lakini wanaotubwaga, mheshimiwa, ni hawa middlemen. Anakwambia mvua imenyesha tu kwa siku zitima, unasema zimeshukaje na mvua ilinyesha jana? Hakika tunaumia. Lakini mkorosho utakapotoka na kuweza kuwa na vitu ambavyo vitatangaza bei, nina hakika kila mtu ataweza kuutunza mkorosho na kuweza kuwekea maanani kuwa huo ndio ambao umemfanyia mambo mazuri.
Kitu ni rahisi sana na hii kitu hata si ghali, but there has been deliberate unwillingness from government to put back this investment in the hands of the people. Ndio sababu mkorosho unaendelea kufifia while mimea mingine hata kama inafifia, serikali kila wakati inaweka pesa. Hata Mumias Sugar juzi, si ulisikia watu wanapigana huko kwa sababu Mumias inataka kununuliwa sijui na jamaa gani? Mbona serikali iliingilia ikasimamisha hiyo sale? Mbona hawajafanya chochote hapa? One of the reasons that we need to know is that because they don't value cashew nuts, they don't value coconut, but I have succeeded to put cashew nut and coconut as part of the valued crops in this country, and that's where the journey begins. Na sasa tuko na bill mpya ambayo inakuja, cashew nut and coconut bill, ambayo nimesponsor pale bunge, ambayo inakuja ili tupate our own authority, alafu itasukuma hii maneno.
Kikao hiki si cha kwanza, si cha pili, si cha tatu, si cha nne, si cha 10, ni zaidi. Na mkulima akiitwa akija hapa, kiu yake ni kwamba baada ya siku kadhaa ataona hatua ama vitu vinafanyika ili apate haki yake. Itafika wakati mwingine tutawaita hawa wakulima, hawatakuja.
Na wakazi wa eneo la unyunyizaji maji la Lower Kuja huko Nyatike katika kaunti ya Migori wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia ukuaji wa haraka baada ya uharibifu uliosababishwa na mafuriko ya mara kwa mara, hali inayowapa matumaini ya kupata chakula cha kutosha cha kuhifadhi. Mradi huo kwa miaka nyingi umeshuhudia haja ya kilimo cha unyunyuzi, hali ambayo imechochea serikali kuingilia kati ili kuboresha uzalishaji eneo hilo. Meneja wa mradi huo Kennedy Ouma amesema upanuzi wa mradi huo umetoa nafasi za ajira kwa wakazi wa jamii jirani wanaofanya kazi kama vile kupalilia, upanzi na hata kuvuna.
We intend to put the entire 3,000 acres and which we have developed in this block. You know, the entire project area is 19,000 acres, but this block which we have earmarked for rice production is 3,000 acres. So we have already done 1,100 acres which we have already harvested, and the rice, it is there in the farmer store. Others what we've seen in the mill. Here is one of the block that we have developed, and it is under rice production. As you see right now, the crop is at the early tillering stage, and we are putting this block, which is about 800 acres, and there's another adjacent block that has 640 acres that we want to put within 1 month. So we expect close to about 4,000 tons of paddy rice.
We are not all that stable, so we appeal to the county government to help solve this, to help support the farmers of Lower Kuja Irrigation Scheme, either with inputs, the fertilizers, the seeds, and maybe the land preparations, because we believe they are capable of doing that.
Lakini tunapenda hii kilimo ya mchele kwa sababu iko na mafaida kabisa, lakini kuna mbegu inaitwa ayar na kuanga na ni mzuri but kuna ugonjwa inashikana kama hii yellow. Sasa hiyo ndio maana watu sahii wameacha kwa mboka, nini ayar, wanabadilisha wakaenda kwa mboka na pishori.
Naam, kutoka huko Nyatike, kaunti ya Migori, mtazamaji, ni ruhusu niondoke ili niwapishe wanazilizala viwanjani, tayari wako hapa studioni. Mwendo wa saa 12 ni Zubeida Koome na kipindi cha Dira ya Wiki. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, Mola kubariki. Kwaheri.